Swala jingine muulizaji anasema, nini hukumu ya mtoto wa kike ambaye ameshabaleghe na yupo katika siku zake za mwezi na yeye ni mwanafunzi, yupo katika mtihani wa dini na baadhi ya maswali anatakiwa kuandika baadhi ya sura za Qur'ani? Suala hili limejibiwa na mufti wetu mkuu wa Oman Samahat Sheikhina Al-Khalili hafidhahullah wa raah, kwamba kimsingi mtu aliyekuwa katika janaba na hedhi na nifasi hawatakiwi kugusa Qur'ani, bali hawatakiwi hata kusoma Qur'ani, kutokana na hadithi iliyopokewa na Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid amesema, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na mwenye janaba na mwenye hedhi na waliokuwa hawapo katika tahara, la yaqrauna alqur'ana wala yatauna mushafan biaydihim hatta yakunu mutawaddiin, hawasomi Qur'ani wala hawaushiki msahafu kwa mikono yao mpaka wawe matawadha, kwa maana wawe wametawadha udhu ambao unaruhusu kufanya ibada, kwa maana baada ya kuoga na kushika udhu wa sala. Hadithi hii ingawa ni mursal, kwa maana imepungua katika wapokezi jina la sahabi, lakini wenye ilmu wanasema imekuja vile vile katika njia nyinginezo ambazo kwa ujumla zinaipa nguvu, kama alivyosema al-Allama al-Qanubi hafidhahu Allah wa raah. Ingawa baadhi ya wenye ilmu wameidhoofisha, lakini anasema imekuja katika njia mbalimbali ambazo zinaipa nguvu. Kwa hiyo wamekatazwa wenye janaba walio katika hedhi au katika nifasi kusoma Qur'ani na vile vile kuishika Qur'ani. Sasa ikiwa pana dharura ya mtu kuwa na hofu, kwa mfano akawa hawezi kubaki bila ya kufanya dhikri ya Qur'ani, basi katika hali ya dharura anaruhusiwa kusoma al-muawidhat, qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, zile aya ambazo zitaweza kumlinda na wasiwasi wa shetani na kumondolea hofu na kumtuliza moyo wake. Anaruhusiwa hata katika hali kama hizi. Vinginevyo anatakiwa fanye dhikri za kawaida bila ya kusoma Qur'ani. Kwa hiyo amesema Samahat al-Mufti hafidhahullah wa raah, ikiwa hapana budi basi mtu anaweza kuandika bila kugusa yale maandishi yake, kwa maana katika mtihani kama anataka kuandika hiyo aya, basi awe anaandika bila kugusa maandishi yake. Akishamaliza anatakiwa asiyaguse yale maandishi kwa ajili ya dharura hiyo. Wallahu a'lam.